Rahma anatamani kuwa nani? Yani what's the end goal kwenye upande haswa wa siasa? What's the end goal? Yani mimi natamani kuwa hapa au nikifika hapa pazuri hapa.
Umeniuliza swali gumu na swali jepesi at the same time.
Yeah.
Mimi natamani kuwa rais. Unamwona kama Mama Samia ameweza, kwa nini mimi nishindwe?
Kwa nini ushindwe? Very true, very true.
Yes. Kwa hiyo ukiniuliza natamani kuwa nani kwenye upande wa kisiasa, natamani niwe kiongozi mkubwa. Na kiongozi mkubwa ni kiongozi gani? Kiongozi wa nchi.
Rais.
Kwa hiyo natamani nije kuwa rais. Lakini natamani niwe katika nafasi ambayo nitaweza kuleta utofauti katika nchi yangu. Kuna vitu vingi ambavyo vilinisukuma mimi nikasema naingia sasa kwenye siasa.
Okay.
Kwa sababu wanasema usipokuwa, if you're not on the menu, if you're not on the table, but basi you are on the menu, wazungu wanakuambia.
Yeah.
Sasa kwa Kiswahili hata sijui natafsiri vipi hapa. Lakini yani kama haupo kwenye ile meza ya chakula, basi ndio chakula chenyewe utakuwa unaliwa.
Wewe ndio chakula chenyewe.
Kwa hiyo hakikisha yani hata kama haupo kiti chako hakijawekwa, wewe vuta kiti kaa.
Kaa.
Usisubiri kualikwa. Usishaelewa?
Tunabanana humu humu.
Ehe, yani sasa vijana ni wakati wetu sasa hivi kuhakikisha kwamba tusiseme tu siasa ni ya watu fulani, hapana. Tuingie kwa sababu hiki, in the next 10 years we are the next leaders.
Yes.
Sio, unanielewa?
Yes. Yeah.
Kipindi cha kina Mwalimu Nyerere marehemu wanaanza, kulikuwa kuna kizazi fulani hayati.
Yule ni hayati marehemu hawa watu tunaofia mitaani huku kwetu, wananchi ndo marehemu, wa viongozi wale ni wa hayati.
Sijapenda. Sijapenda.
Lakini ndio kweli, ushawahi kusikia hayati Peti?
Hapana. Ah, we.
Mimi nikitangulia mbele ya haki ni mmejitahidi sana, mnasema mpendwa ila ni marehemu.
Hata wewe ungeshtuka jamani.
Kipenzi chetu.
Baada hapo alafu siku mbili tatu kishafagia tatu imeisha. Ni Peti alikuwaga marehemu, lakini hayati ndio Mwalimu Nyerere nani?
Basi imetosha Peti.
Yes, kwa hiyo yani kuna namna ambavyo tunatakiwa tuamke na tujue kwamba wakati wetu ni sasa.
Sure.
Na tusiwe tu tunaambiwa vijana ni viongozi wa baadaye. Hapana. Vijana ni viongozi wa sasa hivi. Hiyo baadaye itakuja lini?
Inaanzia sasa hivi.
Yaani jinsi unavyoambiwa baadaye baadaye ndio jinsi wanavyozidi kutuweka, utakuja kushtuka tayari ushazeeka, ulikuwa unaambiwa baadaye. Haya baadaye gani tena? Kwa hiyo ni sasa hivi tuingie katika siasa, na kuna channel nyingi nyingi tu wewe mwenyewe unaweza kuamua. Sio lazima uwe mwanasiasa kuweza kuleta mabadiliko. Mimi naamini hivyo.
Sure.
Kwa hiyo channel ambayo wewe unayo, kwa nafasi ambayo unayo, usikubali kuona matatizo ambayo yanatuzunguka bado yapo. Aidha ni wewe ni mwanamuziki, aidha ni mwigizaji, una nafasi ya kufanya mabadiliko kupitia talent ambayo unayo.
Yeah, to make a change, yeah.
Kitu ambayo uko nayo, unao nafasi ya kufanya mabadiliko, ndio ambayo mama Rama anaweza kusema hapa. Wakati unaingia kwenye siasa, direct ACT Wazalendo, kwa nini ulichagua ACT Wazalendo na sio CCM, Chadema, UDP, DP, CUF na pengine CUF labda?
Okay, mimi naweza kusema upinzani upo kwenye damu. Yaani napenda, yani nilikuwa napenda sana harakati za upinzani toka wakati niko shule.
Kuchallenge.
Okay.
Yaani nilikuwa napenda sana harakati za upinzani. Kwa hiyo nimekuwa nikiamini kwamba kuna leo kama nchi yetu isingekuwa na upinzani tusingekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo kuna mchango ambao vyama vya upinzani ambao vimechangia kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo ambayo tunayo.
Ambayo tunayo sasa hivi.
Yaani ukizunguka nchi nyingi, ukizunguka maeneo mengi Tanzania utaambiwa hii hospitali ilijengwa kutokana na kwamba kuna wapinzani walipaza sauti. Kuna fedha zimeingia ikajengwa. Hii barabara kuna wapinzani walipigania. Hii shule kuna wapinzani walipigania. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yani nimekuwa nikiamini kwenye harakati za upinzani. Na ndio maana nikachagua katika vyama vya upinzani, nikapima, nikaangalia sera, navutiwa na kipi, nikaingia katika hicho chama ambacho nilikuwa navutiwa nacho.
The Bantu, The Bantu.